Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza kupanda na Yesu mbegu njema kwa kinywa chako. Kumbuka, kila neno ni mbegu inayozaa matunda. Kumbuka, kila neno ni mbegu inayozaa matunda. Kama tunavyojua, mdomo huu ndio umejumulisha kinywa pamoja na ulimi. Kinywa ni nyavu inayovua aina zote za samaki, na bahari ambayo inazungumziwa hapa katika mfano huu ni ulimwengu wa maneno yote, ndiyo bahari ambayo inavuliwa na kinywa kama nyavu au kokolo linalovua aina zote, takataka, uduvi na kila kitu. Tunapozungumzia kinywa, tunataka tufahamu nini? Tunapozungumzia kinywa, tutaanza kufahamu neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali. Mithali 18 mstari wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake ni nini? Tunapozungumzia mauti na uzima upo katika ulimi, tunajumuisha na kinywa. Maana yake kama wewe ndugu yangu unatamani uzima, utatamka wewe mwenyewe kwamba nataka uzima. Lakini kama wewe unataka mauti, wewe ndugu yangu ni swala la kukiri mwenyewe nataka mauti. Mfano, unakuta mtu ni mgonjwa serious. Ni mgonjwa serious, ukimwangalia unaona kama sekunde chache anakata roho. Lakini unakuta mtu huyo huyo anasema kwamba mimi sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo ya Mungu. Huyo huyo mtu ambaye yuko serious anaumwa, unamkuta mwingine anasema mimi nitakufa muda si mrefu, naomba waje ndugu zangu niwape maelekezo. Rejea tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 hadi wa 20 inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Unaona, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Chagua wewe uzima, au chagua wewe mauti, au chagua wewe laana, au chagua wewe baraka, ili upokee kile unachokitamka. Kumbuka Agano Jipya katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 8 inathibitisha haya maandiko katika Agano la Kale. Inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, Bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Unaona? Kwa hiyo ni kuwa makini kwa kila unalopanda neno, huwa ukumbuke ni mbegu. Tupande na Yesu ili tupate kupokea matunda mema. Kwa nini tupande na Yesu? Yesu ndiye aliyeleta kweli yote, akamulika vitu vyote, akaweka wazi hata pale palipokuwa na giza. Ina maana nuru yake ilikuwa ni kubwa kuliko manabii wote waliopita, wakiwemo wakina Musa, wakina Isaya, kina Eliya na kina Ibrahimu na wengine wote. Maana yake wale walikuwa na nuru, lakini nuru hiyo haikuwa kubwa kama ya Yesu mwenyewe, kwa sababu tunapomsoma Yesu Kristo hatuishii kumsoma kama mwanadamu, tunamsoma kama Mungu, kwa maana nuru yake ilikuwa ni kali sana, ikigusa macho yanafifia, macho yako huwezi kutazama. Tunakumbushwa kwamba kupanda kwa roho ni kupanda na Yesu na kupanda kwa mwili ni kupanda na Shetani. Maana yake ni nini? Maana yake ukifuata sana fomula za dunia utavuna uharibifu, na ukifuata sana fomula za mbingu utavuna uzima wa milele. Mfano, wewe mwenyewe unapanda kwa fomula za dunia, kwa maana kuna watu wengine wanajua kwamba hakuna maisha baada ya maisha haya, na dunia inasema hivyo. Sasa tunapoamini kwa masuala ya kidunia, ina maana utavuna uharibifu, maana hautaamini na katika neno hilo la kwamba utapokea uzima hautalitumia, maana yake utavuna uharibifu wa dunia hii. Watu wengi sana duniani wanafata fomula za dunia na kuyaacha mambo makuu ya Mungu wa mbinguni. Tunakumbushwa, mtu wa Mungu, unataka kula vizuri au unataka kufanya jambo lolote zuri, panda na Yesu kwa kufanya kazi kwa bidii bila dhuluma, na utavuna mkate mtamu na Yesu Kristo na utapata uzima wa milele. Lakini bado mtu wa Mungu, unataka ndoa yenye upendo, panda neno la upendo katika ndoa, nawe utapokea neno la upendo na utiifu kwa mwenzi wako. Unaona, huwezi kupanda neno la hasira ukavuna neno la upendo, haipo. La sivyo utavuna kuogopwa tu, lakini sio kupendwa. Mtu wa Mungu unakumbushwa, unataka watoto wazuri wanyenyekevu, panda na Yesu upate watoto wazuri wenye hofu ya Mungu, na utapata baraka ambazo hazitakoma wewe na nyumba yako. Unaona? Lakini pia mtu wa Mungu, unataka amani, panda neno la amani kwa watu wote, nawe utavuna neno la amani kwako na hata uzao wako litadumu hilo neno la amani. Lakini mtu wa Mungu, unataka kupokea vitu vingi, panda neno la kutoa vitu vingi kwa watu, nawe utazidishiwa, utarudishiwa maradufu. Na hapa tutarejea kitabu cha Yesu Kristo kama master, kama mfalme. Yeye mwenyewe alielekeza akasema, Luka 6 mstari wa 38 anasema, Yesu alisema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kanuni hizi ameziweka Mungu na wengi hatuzitumii kwa sababu tunaogopa kuingia hasara, lakini kwa Mungu hakunaga hasara ukifata kanuni zake. Ukiendelea, kwa mfano, mtu wa Mungu unataka kwenda mbinguni ukamwone Mungu, kuna jambo moja tu, panda neno la msamaha na upendo, nawe utavuna kusamehewa na Mungu wa mbinguni na atakupenda pia. Ukisoma kitabu cha Luka 6 mstari wa 37 iko wazi sana, inasema msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Achilieni nanyi mtaachiliwa. Unaona? Hivyo tumia kinywa chako vizuri upate mema yapatayo toba. Yesu awabariki sana na kuwalinda siku zote za maisha yenu. Amina. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.